Na mkutano wa mwaka huu utakuwa na shughuli zifuatazo. Kwanza itakuwa ni kampeni ya usafi na mazingira ambayo tutaifanya katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela. Alafu pia tutakuwa na mkutano wa wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika swala zima la uhifadhi endelevu wa ziwa letu la Victoria. Lakini pia siku ya tatu tutakuwa na mkutano wetu sasa mkuu ambapo tunakwenda kujadili utendaji wetu wa mwaka mzima ambao tumeshirikiana katika hizi halmashauri 42 pamoja na zile 130 ukichukulia ukanda wetu wote wa ziwa Victoria. Na mwisho nitoe shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini ambao mara zote umetoa miongozo na ambayo sisi wa LVRLAC ndio tumekuwa tukitembea humo katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa huduma stahiki na ulinzi katika ukanda wetu wa ziwa Victoria.
Ratiba yetu inategemea kuanza tarehe 29 hadi 31, ambapo tarehe 29 tutakuwa na kampeni ya usafi na utunzaji mazingira kule Igombe, na pia tarehe 30 tutakuwa na mkutano wa wadau ambao utafanyika Rock City Mall, ambapo tutakuwa na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na wengine ni wawakilishi kutoka katika balozi zilizoko hapa nchini, kwa lengo kabisa la kuzungumza shughuli na jitihada zinazoendelea katika bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kutatua kero za maendeleo. Na siku ya 31 mwezi huu Machi tutakuwa na mkutano ambao ni mkutano wa jumbe, ni hapo hapo Rock City Mall, na mkutano huu umelenga kujadili shughuli zetu za jumuiya, lakini pia kupata mustakabali wa yale yaliyoko mbele kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kuunga juhudi za serikali yetu ya Tanzania.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela inajivunia kuwa mwenyeji wa mkutano huu na kuwa balozi wa mfano katika juhudi za maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Nasema asanteni, asanteni sana na karibuni Manispaa ya Ilemela.
Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote. Kesho tutakuwa na zoezi la usafi kwenye mwalo wetu wa Igombe kule kata ya Bugogwa, ili muweze kushirikiana na sisi pamoja na upandaji miti katika kituo chetu cha afya cha Karume.
Katika miaka mitatu sasa mfululizo tumekuwa na udhamini wa benki yetu pendwa ya NMB, na kila mwaka wamekuwa wakiongeza udhamini wao. Mtakumbuka mwaka jana walitudhamini takriban milioni 20, na safari hii pia wameongeza udhamini wao katika shughuli zote itakwenda takriban milioni 50.
Kwa mwaka huu wa 2023 Benki ya NMB imetenga shilingi bilioni 6.2 ambazo zitalenga kuangalia maeneo hayo manne niliyoyataja: elimu, afya, majanga pamoja na mazingira.
BMG, pamoja daima.